Tumalize.
Kwanza kocha, hongera kwa matokeo.
Asante.
Unajisikiaje kwa ushindi wa
Furaha sana. Ushindi muhimu, mechi muhimu, mechi tough ya ushindani. Yeah. Tulistahili kushinda.
Mlistahili kushinda.
Of course.
Unazungumziaje ujio wa Francis Baraza ndani ya klabu ya Dodoma Jiji?
Umeongeza kitu, hamasa wachezaji, hata na sisi technical tuko nasubiria kwa hamu. Naamini mambo mazuri yanakuja.
Okay.
Yeah.
Mwendo uko vipi kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Tunaendelea kujipanga na tuvunji kambi kwa sababu tunajua tulikuwa na kipolo tumecheza na wenzetu wengine wamecheza raundi ya 14. Kwa hiyo tukicheza mchezo wetu unaofuata, endapo tunapata matokeo moja kwa moja tunarudi katika nafasi yetu ya 4. Kwa hiyo tutaendelea na maandalizi na timu ipo kambini. Tunaomba mashabiki waendelee kutusupport, ni timu yao, ligi ni ngumu. Tuliteleza kidogo lakini tunarudi katika hali yetu. Kwa hiyo kikubwa tuendelee, waendelee kutusupport.
Na mnatarajia kucheza mchezo wote wa kirafiki labda?
Of course, kama ratiba itaruhusu tunacheza mchezo wa kirafiki. Kama hapa tulipata muda wiki mbili tukacheza michezo mitatu, imeweza kutusaidia kwenda kucheza mechi ya ushindani kama hivi.
Neno lako kwa mashabiki wa Dodoma Jiji.
Tunawapongeza na tunawaomba waje kwa wingi, waendelee kujitokeza hasa katika mchezo wetu ambao unafuata kucheza nyumbani.
Asante.
Mwalimu, mchezaji wako anayeshikilia rekodi ya kufunga goli la mapema sana amepata injury.
Hiyo baadaye tutaongea.
Kwanza coach, pole kwa matokeo ya mchezo wa leo.
Asante sana, nashukuru.
Wapi ambapo timu yako ilikwama mpaka kuruhusu kupoteza kwa bao 1-0 kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri kwa asilimia 95 timu yangu imecheza vizuri sana. Niwapongeze wapinzani tu kwamba yule jamaa alivyoingia Alvetani amepiga mpira umeenda goli, na hiyo hiyo unaweza kusema no chance ndio imetufanya sisi tupoteze, kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao, tumekosa nafasi nyingi kuliko wao. Sasa unajua mpira na wakati mwingine upo namna hiyo, unaweza kucheza vizuri lakini ukakosa matokeo.
Na hii siyo shida ya Ihefu ya mara ya kwanza wala kwa mara ya pili. Mara nyingi huwa mnamiliki mchezo, mnaonyesha mchezo mzuri sana, lakini linapokuja swala la umaliziaji kumeonekana kuwa na tatizo mara nyingi. Hili unalionaje kwa upande wako, na labda unaahidi kwamba lini tutaona ukomo wa hili?
Nafikiri sehemu zote kukosekana kwa magoli kupo, na watu wanakosa nafasi, lakini haiwezi kuwa hivi kila siku. Kuna siku mtu anapata nafasi anafunga. Kwa hiyo kwenye maisha ya mpira haya ni mambo ambayo yapo, yaani hata usaishe vipi, leo kesho atafunga, kesho kutwa atakosa. Anaweza kukosa nafasi ngumu akafunga nafasi rahisi, au akakosa rahisi akafunga ngumu. Kwa hiyo maisha ya mpira yako hivyo namna hiyo.
Unawaahidi nini mashabiki wa Ihefu?
Mashabiki wa Ihefu tuko pamoja nao, tunawashukuru kwa sababu wanatusupport, hata hapo walikuwepo. Mshabiki yote anayependa timu hawezi kusema kwamba mkifungwa anaiacha timu, hapana, tunakuwa naye. Kwa hiyo tunapitia katika kipindi kigumu, lakini tutaendelea kuwa nao.
Kambi mnaweka hapa kwa siku kadhaa au mnarejea moja kwa moja?
Hapana, tunarudi Mbarali.
Okay, kila la heri.
Asante sana.
Sasa ni kuangalia ama niangalie yule?
Uangalie yule. Bana, mechi imemalizika. Nazungumza na kocha mkuu wa klabu ya Dodoma Jiji FC Francis Baraza kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa akifanikiwa kuondoka na alama tatu. Kocha, habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwanza hongera sana kwa matokeo, mchezo wako wa kwanza umefanikiwa kuondoka na alama tatu katika mechi yako ya kwanza kabisa ukiwa na Dodoma Jiji.
Asante, kile nitasema nashukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yamekuwa mazuri kwangu, maana jana nilikana vijana nikawaambia nikaribishe na pointi 3 na wamefanya hivyo. Mwenyezi Mungu wetu amekuwa upande wetu, tumepata pointi 3. Nasema ni hongera kwa vijana pia.
Mbali na matokeo, unazungumziaje performance ya wachezaji wako kwenye mchezo wako wa kwanza?
Sio mbaya ukijaribu kuangalia vijana, ilikuwa naweza sema kuwa siku nimekuja kama mpira unaanza dakika 5 hivi, lakini ukiangalia vijana wanavyocheza wamecheza mchezo mzuri. Ukijaribu kuangalia opponent pia wamekuja wakijaribu kuwa kusukuma, maana ukiangalia Ihefu sehemu walipo pia sio sehemu salama. So nilijua mechi itakuwa tough, na napongeza vijana wangu wamekuwa patient na calmness ile imewasaidia, maanake Ihefu kipindi cha kwanza ilikuwa cha Ihefu, kipindi cha pili kimekuwa chetu kutokana tumekuja tukabadilisha mfumo na nafikiri umewatatiza kidogo vijana wa Ihefu, maanake baada ya kuleta ma striker wawili Ihefu wale mabeki wao first half walikuwa wanapata ile room ya kucheza mpira kupeleka kwetu, so tuliwabana pale, ikakuwa sasa mipira haiendi sana kwetu, na ndio tukafanikiwa kupata goli la kwanza, na ndio hilo limekwenda mpaka tukamaliza.
Sifa yako ambayo inadumu mpaka sasa ni kwa kile ambacho ulikifanya kule Mara ukiwa na Biashara United huko hapa Dodoma. Unawaahidi nini wakazi wa Dodoma? Unawaahidi nini mashabiki wa Dodoma Jiji?
Kile nitawaahidi ni tujaribu tushiriki, peke yangu sitaweza. Mwanzo mimi hupenda sana kuwahimiza mashabiki wetu. Naona mashabiki wazuri, ukijaribu compare na mashabiki wa kule biashara mara kule, naweza sema kuwa namba kidogo, naweza sema wanashindana. So uwepo wao nafikiri utakuwa mzuri kwetu, na ile changamoto ile ya vijana maybe kuwa na uoga nafikiri itatoka. Naona mashabiki wazuri wamesupport, wameshangilia timu yao. So kile nitawaomba mashabiki wawe karibu na timu na waweze kusupport timu, waje washangilie timu yao, na nafikiri itakuwa kazi rahisi kwa upande wangu pia kuweza kuifanya kazi.
Asante sana coach.
Nashukuru.
Kila laheri.
Asante.